Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu yangu, amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne, juma la 8, tarehe 29 mwezi wa 5 2018. Neno la Mungu linalotuongoza ni waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 16 na Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 38. Katika somo la Injili, Petro anamuuliza Yesu swali moja kwamba Bwana, sisi tumeacha yote, itakuwaje? Yesu anamjibu anasema kwamba wale walioacha watoto wao, mama zao, baba zao, dada zao, kaka zao kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili yangu watapata hayo wakiwa hapa duniani, lakini vile vile watapata hayo katika uzima wa milele. Yesu anataka kutufundisha nini? Petro alipomuuliza hilo swali, alijua wazi wazi kwamba ameacha mengi. Petro alishakuwa mtu wa familia, alishakuwa mtu mzima. Mitume waliacha familia zao, baba zao na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza, hivi kwa kuacha hayo yote sisi tunapata nini? Lakini Yesu anasema kwamba tunapoyatoa mambo ya tunayokuwa nayo, akili zetu, nguvu zetu, muda wetu na kadhalika, ni sawa tunapomkopesha Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu tunapovitoa tunamkopesha Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliyejitolea muda wake au vitu alivyonavyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu au kwa ajili ya kuwasaidia watu alafu akawa maskini. Si hivyo. Yesu anachotaka kusema ni kwamba tuwe na moyo wa kujitoa. Ndiyo maana kwa mfano katika maisha ya wito, mtu anajitoa kuwa padre, mtu anajitoa kuwa mchungaji, mtu anajitoa kuwa sister, brother, katekista wetu nao kuwa nao wanajitolea maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe atawazawadia tu zawadi ambayo anaona inawafaa. Lakini turudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna watu ambao unaweza ukakutana naye hata pengine ana mtoto wake, lakini mtoto akisema naenda kutumikia ibada kanisani anamzuia, au ana mke wake au mtoto wake naenda kuimba kwaya anamzuia. Unaharibu muda, huna kazi za kufanya, achana na shughuli za hivyo. Namna hiyo huwezi ukapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hau nitoe mfano, kwa mfano wewe kwenye jumuiya yako, baba au mama, ungeweza kuchukua muda wako labda lisali moja kwa wiki, ukawakusanya wale watoto walio kwenye jumuiya yako, ukawafundisha sala za asubuhi, sala za jioni, katekisimu. Ni muda ambao umeuwekeza kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu na mwenyewe anakupatia baraka na neema. Au kuna watu wengine kwenye jumuiya zenu unakuta watu wanasema, sisi bwana tuna shughuli nyingi, tunaomba tutafute watu tuwalipe pesa wakapalilie makaburi, hatuna muda. Sasa swala ya kujiuliza, hivi itakapofika muda huo utakapofariki, unapaswa uende kuhifadhiwa hapo makaburini, utapata mtu wa kuja kuzikwa pale badala yako? Tutumie muda wetu vizuri kwa ajili ya Mungu, tuwatoe watoto wetu kwa ajili ya wito, kwa shughuli za dini, na Mungu atatupatia neema na baraka. Na utoe muda wako kwa ajili ya shughuli za dini, mtumikie Mungu kwa nafasi yako ulionayo, neema na baraka utazipata. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.